Ulimwengu leo unaadhimisha siku ya chakula duniani huku watu zaidi ya milioni 4.35 wakiathirika na njaa kutokana na ukame.
Na huku juhudi za misaada zikiendelea, wanawake na watoto katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Kilifi wameendelea kuhangaika.
Na Mashirima Kapombe yuko Kilifi ambapo watoto wanashindwa kusoma darasani kutokana na makali ya njaa.
Hii ndiyo hali ya ukosefu wa mvua kwa zaidi ya misimu minne eneo la Ganze, kaunti ya Kilifi. Kila kitu kimekauka. Ni mwaka wa tano sasa ambapo wenyeji hawajapanda wala kuvuna chochote. Lakini siku zinasonga kwa mwendo wa kinyonga. Watoto wa shule ya msingi ya Kavunzoni hawana budi ila kufanya kama wafanyavyo wenzao maeneo mengine.
Jambo watoto.
Gift Kidodo ni mwalimu wa gredi ya pili.
Kuku na sambusa.
Ni kinaya kuwa somo lake linahusu chakula. Wanafunzi wake wengi hawajakula kabla kuingia darasani. Mmoja baada ya mwingine, fikra zao zinaelekea kwingineko. Moses Jackson anatuvutia kwani amelala. Kwa makini tunaona chozi linaloning'inia kwenye jicho lake. Mwalimu Gift anamwamsha.
Una shida gani baba? Ha? Una shida gani? Una shida gani? Ha? Mgonjwa? Nini? Una shida gani? Naumwa? Hmm? Nasikia njaa. Jana ulikula? Ulala njaa hivyo hivyo? Pole.
Moses ni mmoja kati ya watu zaidi ya milioni 4 wanaohitaji msaada wa chakula kutokana na ukame katika kaunti 29.
Watoto hapa shule wengine wanabaki nyumbani kwa sababu hawamekosa nini? Wamekosa maji. Na pia lishe pia hakuna. Mtoto anaweza kukaa siku mbili tatu bila kula chakula.
Kadzo Karisa ni mzazi wa watoto 6 na anatueleza jinsi huwalisha wanawe akikosa kabisa.
Nikikosa chakula nachimba huu. Kuchimba kwake ni kazi ngumu. Wachimba mchanga umekauka. Wachimba uchimbe mpaka upate huu muti uko chini. Unakata, unapeleka nyumbani, unakuja kubambua hii makanda yake. Waponda ponda, wakamua, wapikia watoto, wanakunywa.
Tulifanya uchunguzi katika eneo hili kwa watoto na tukagundua ya kwamba watoto asilimia 24 katika kijiji hiki cha Kavunzoni peke yake kuna utapiamlo, na asilimia 35 kati ya watoto ambao wako chini ya miaka 5 basi wako kwa hatari zaidi ya kupata utapiamlo kwa sababu ya ukosefu wa chakula na ukosefu wa maji safi.
USAID kwa ushirikiano na World Vision, serikali kuu na ya kaunti ya Kilifi, World Food Program na UNICEF wameweka mikakati ya kuwanusuru wale walioathirika zaidi.
Overall, here in Kenya, last year, we put in over about $376 million. So the cash transfers are designed to target those most vulnerable households in need to provide the most basic food necessities in order to meet the nutritional needs of their families. Obviously, never enough, and we hope to be able to work with our other partners and the government of Kenya to expand that program to reach more families in the future.
Msaada ukiwafikia wakazi huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya chakula duniani. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen, Kilifi.